Ile tabia huwa sipendi. Ndio maana nimeamua nikulete hapa.
Sasa kama unahofia hao, utafanya hivi mpaka lini?
Nina mpango wa kuhama pale. Na kuna sehemu nahamia. Nadhani nikihamia kule utakuwa unaenda kila siku. Yeah.
Okay. Hana shaka nimekuelewa.
Eti.
Yeah.
Okay, sawa. Mbona unakuwa kwani uelewi?
Shida nini? Sielewi nini labda.
Sio hivyo bana. Kidogo tu unasema.
Kidogo hao. Vipi?
Mbona kwa hivyo na wewe?
Wewe, mbona unahangaika? Shida nini?
Sasa ulijua kwamba unakuja kufanya nini?
Hebu niachie.
Acha nini?
Adhabu yako ni ndogo tu.
Mbona sioni? Sioni! Sioni! Wenyeji wa. Baby, vipi? Mbona kama sikuelewi? Kuna shida?
Kumbe ndo tabia yako hiyo. Umezoea kuchezea wasichana wa watu, si eti?
Hapana, so mimi sina tabia ya hivyo hata siku moja. Mimi sijaichezea msichana yoyote yule. Niwachezee nigundue nini?
Sikia. Sikia. Nimejua kila kitu kukuhusu na ninaelewa.
Umejua nini sasa? Unasikiliza maneno ya watu nje.
Sasa leo nitakuonesha.
Nionyeshe nini sasa?
Umezoea kuchezea wasichana wa watu.
Hapana bana, mimi
Wewe.
Bani!
Netu vipi? Wasikia sasa mwanangu, nakuja sasa hivi hapo. Napapata fresh, nakuja hapo sasa hivi. Nimesha nitaja nikuteli hapo chapo. Hapo.
Ndugu yangu, usione kama nacheka kaisi kama ni mazuri.
Niambie ndugu yangu.
Usione kama nimecheka nahisi mazuri, hamna. Nakuonea huruma sana. Na kilichokutokea kipindi nataka nije huku hivi. Juzi niliota ndoto. Niliota ndoto unanyongwa ndugu yangu. Nikasema ngoja nije huku, nikuhadisie ndoto. Sasa nashangaa ninachokikuta hiki. Hii dunia ina watu wabaya sana. Kitokea nini? Kwa nini uko hivi?
Yaani ndugu yangu Beni, ni yule mwanamke yule mwanamke wa mtoni yule Sharifa.
Mwanamke Sharifa.
Ndio. Ile jana nakumbuka nilimchukua tukaenjoy vizuri tu. Sasa si unajua kama wanaume sisi, nikatamani nifanye jambo langu, kwa nikamchukua nikampeleka guest.
Gesi, yani gesi kulitokea nini sasa?
Cha ajabu nikamforce kufanya mapenzi, ghafla tu nikajikuta sioni tena.
Yaani inawezekanaje kitu kutokea? Yaani
Mimi mwenyewe sielewi mpaka saa hizi, sielewi kwa nini.
haileti mantiki kabisa hii kitu.
Nisaidie ndugu yangu, nataka msaada wako, nisaidie mimi nione tena.
Lakini
Ndio.
ili swala usihofu litamalizika, kwa sababu mambo kama haya ambayo yanaingia kidesign ovyo ovyo,
Ndio.
mimi naamini waga yanaisha
Ndio.
kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kuna mtaalamu namjua.
Ndio. Ndio.
Kuna rafiki yangu.
Ndio. Ndio.
Kuna rafiki yangu anaitwa Bwana Juma, alishaniambia kuhusu haya mambo. Kwa mimi nitakwenda kukutana na Bwana Juma, tutaongelea kuhusu mambo. Usiwe na wasiwasi yoyote. Haya mambo tunayamaliza.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Usiwe na wasiwasi yoyote.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu, tutamaliza. Lakini
ndio.
Anyway, ngoja nikuongee na Bwana Juma.
Oh.
Ngoja nikuongee na Bwana Juma. Haya mambo ana usiogope ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu, asante, nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hii dunia hii, dunia. Kwa Bwana Juma sawa. Kilichonileta hapa bwana, kuna mwanangu, jamaa wangu sana, ni tumeivana sana. Kuna jambo lilimtokea. Amepata na upofu ghafla tu.
Wewe, hospitali umeshaenda?
Bwana, mimi sidhani kama hii swala hospitalini kabisa. Lakini unakumbuka ile kipindi tuliongea kuhusu swala la mtaalamu, ukaniambia kuna mtaalamu wako?
Ya, nakumbuka.
Ndio.
Inawezekana sana hiyo swala. Kwa sababu mimi ndio nitakuwa na muda hiyo siku.
Sawa ndugu yangu.
Nitakupitia lakini.
Twende nikutoe mara moja.
Natokea wapi?
Wewe jamaa vipi? Mbona kama unaogopa?
Oh. Oh bro.
Nini tena jamaa?
Oh.
Nini jamaa?
Niache bro.
Nimekwambia Juma nikutoa.
Mambo gani haya?
Umegairi kweli.
Oh. Hiyo michezo sio mizuri bro.
Michezo gani tena jamaa? Hiyo kitu gani?
Nimerudi tena kwako. Wewe si ndio unayejifanya unajua sana kuwapeleka watu kwa mganga kwa waganga wa kienyeji, si ndio? Kuanzia leo hii hutaongea tena.
Nisamehe. Nisamehe.